Labda tuzunguke upande wa pili, kwa sababu hiyo fimbo so ya kusema labda ni fimbo ya kawaida mtu tu impige, na sio mtu haonekani kwamba mtu anampiga yuko wapi, unajikuta tu umepigwa bila sababu. Kwa hiyo mimi ninachoona hapo, hem, tuangalie cha kufanya upande mwingine ili kuwasaidia wananchi wetu.
Ni sawa kabisa, mi naungana na mjumbe wangu pale kwa amechokizungumza, nitakuwa tufanye hivyo hivyo ili tujue tunakiokoaje hichi kijiji.
Jamani, yaani mimi nakajua mna discuss kitu cha muhimu, mmeshaenda kwa wachawi tena. Hivi nyie serikali kama serikali mnaamini kitu kinachoitwa waganga wa kienyeji? Mtaenda kule mtapotoshwa, mtapelekwa mbali, kitu chenyewe cha kijinga tu.
Ah, Esther. Habari? Kwema kwema. Salama, habari za nyumbani?
Salama tu.
Kuna kanisa, kuna mashehe hapa, dua tutaomba. Nyie mnaenda kwa waganga wa kienyeji, watawafikisha wapi sasa? Mwenyekiti, nikajua labda wewe hapa unaweza kuleta jambo la muhimu, limradi liweke sawa. Hawa nao wanashauri kitu cha kipuuzi kabisa, cha kijinga kwa waganga. Unafikiri waganga watakwambia kitu gani cha muhimu ili mradi muokoe kijiji chetu hichi? Waganga hawana kitu cha msingi, watakuja kutupotosha, kuzungusha, kuzungusha, kuzungusha. Hata ile hela labda ya bajeti ya kijiji mtaitumia kwa waganga wa kienyeji, alafu baadaye kijiji kikosa maendeleo, itakuwaje sasa?
Mbona naupanga asubuhi, unaenda wapi?
Naenda shamba mara moja kuangalia eneo langu la mihogo.
Vipi Samuel kuhusu hizi tetesi za fimbo hapa kijijini?
Serikali haiamini kitu kinachoitwa uchawi, liweke wazi.
Salaiva, unaongea nini wewe? Unasema nanilii kwamba serikali iamini waganga, kwa nini? Na unajua kabisa hapa tuna mganga ambaye anaaminika, kwamba wewe hamna mambo yako binafsi ambayo unaweza kupeleka kwa mganga akakusaidia. Sasa unataka tufanyeje ili tusaidie wananchi wetu? Mimi naona kabisa hilo nimeloongea liko sahihi. Hem, tuangalie upande wa pili tuwasaidie wananchi wetu.
Jamani, mimi sijawaita hapa kwa marumbano, nimewaita hapa tujenge, sio tubomoe. Ninachoombeni, nendeni majumbani kwenu. Kuhusu hili jambo mniachie mimi, nitajua ni jinsi gani ya kulitatua. Sijui tunaelewana?
Esther, kiukweli hata mimi sina nachokielewa kuhusu hiyo fimbo. Unavyozisikia na mimi najisikia hivyo hivyo.
Sawa basi, mimi ngoja nikuache naye hapo kwa rafiki yangu mara moja.
Basi haina shida, msalimie rafiki yako.
Sawa mwenyekiti, kama ulivyosema, sisi tutaondoka, lakini angalia tulichokuelekeza, tusiangushe wananchi wetu kwa sababu ya mtu mmoja. We tafakari, utatupa majibu utakachoamua mwenyewe.
Aamue kitu gani sasa? Kijiji chenyewe hichi ni kidogo, hafu mfanye mambo kwa kurupuka. Mwenyekiti, hawa ukiwasikiliza sana watakuja kuharibu kijiji chetu, na mwakani sidhani kama utapata kura tena. Mimi naondoka, mtajua wenyewe.
Mwenyekiti, kwa ninavyoona hapa bado tuende kwa mganga tu, ila siwezi kuingilia kwenye maamuzi yako. Wewe utafikiria kwa kina zaidi, utakachoona kinafaa ni wewe, ila mi kwa asilimia kubwa nilikuwa nakushauri twende tu kwa mganga.
Jamani, asanteni sana kwa mawazo yenu. Halafu mtambue kitu kimoja, maneno yenu kidogo yamenivuruga akili. Kwa hiyo muda huu naomba mniache kwanza, mwende nyumbani. Nikikaa sawa, nitawaiteni muje tulijenge. Sawa?
Sawa mwenyekiti, si watu kuache.
Sawa.
Hivi Alexi, kwani yule jamaa Salaiva unamuelewa?
Yeah. Ah, kusema kweli jamaa simuelewi kabisa yani.
Ni kwa sababu naona kitu cha mganga na kipinga pinga, yaani anapinga sana. Sasa mimi nashindwa kuelewa shida nini?
Alafu yule jamaa mimi mwenyewe kama na wasiwasi naye hivi.
Hivi kwa jinsi alivyotoka kweli pale, wewe ulimuelewa kabisa?
Sasa tufanyeje? Kwa sababu hapa inabidi hicho kitu wakati wa kukifanya mtu simshirikishe kwanza, mtu kae wenyewe na mwenyekiti tuone tutafanyaje, kwa sababu yule naona kama atatufelisha hivi, au unaonaje?
Yaani kwa wazo langu mimi hapa, kwanza hata mwenyekiti akisema ametuitisha, tusipoteze hata muda wa kumshirikisha yule jamaa.
Mimi mwenyewe nilikuwa naona hivyo, kwa sababu tukisema tumwambie, mara ndio yale yale tena anapinga, sijui tupige simu mkoani. Hata tukipiga simu mkoani vile vile tusaidia kitu, kwa sababu kweli serikali haiamini uchawi, lakini inabidi tufanye hivyo kuokoa wananchi wetu.
Ah, si kusema kweli jamaa aelewe. Kisema unajua nini? Wacha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Sasa tukisubiri mvua inyeshe tuone panapovuja, wananchi wetu wataangamia.
Itabidi tusubiri tu mwenyekiti atasemaje. Sasa tutafanyeje?
Amna, sisi inabidi tumnani tumshawishawishi tuangalie cha kufanya mapema kabla watu hawajazulika zaidi.
Basi haina shida, wewe ngoja tuangalie, kama ni baadaye tutampa taarifa alifanya haraka zaidi ili tuangalie tunafanyeje.
Sawa. Hapo.
Ndio hivyo. Sasa ji, vipi kuhusu ile swala nikakwambia?
Ah. Naye saizi bado muda wa kazi, sawa? Na Unaona mambo haya yanayotukumba haya ni changamoto, kwa hiyo ukisema tena tuingize masuala mengine tutajikuta tunaegemea upande mmoja, afu ili tutajisahau.
Au sio?
Kwa hiyo
Sema nilikuwa nakumbushia tu, maana tumemaliza mada ya kuongelea mada husika. Sasa tumemaliza, tunategemea tunafanyeje?
Sawa. Sawa, ni sahihi kabisa, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Hivyo tu. Au sio?
Wewe kula toli, nyama utazikuta chini.
Nakutegemea basi.
Poa.
Sasa Kushiravu, mbona mimi nikikwambia ni wewe unanizungusha zungusha kwa nini?
Ah, nasikia baby. Unajua bwana, kila kitu ni kujiandaa. Ni vyema ukakuta ndani pako vizuri kuliko nakuja nakuta hamna chochote kitu. Kwa hiyo sio na kuzungusha, najiandaa mpenzi wangu.
Sasa Kushiravu mimi, yaani miaka 3 yote tangu umeniambia kweli.
Alafu unaweza ukachukulia masiara ujue. Ehe. Alafu kingine kama kitu chenye ukijui, mahindi yamepanda bei. Kwa hiyo sio nimejiandaa kwa muda mrefu. Sio kwamba nakuchukia, nakupenda, ila muda wenyewe bado uruhusu. Si unaelewa? We tulia, vumilia kidogo mpenzi. Mimi nitakuwa usijali, we ni wangu. Au kunasemaje?
Basi sawa.
Inabidi ukubali kwa sababu yani da, kuna muda mwingine unatakiwa ukubali maisha yanavyoenda.
Hodi hodi. Ah, tupo Saliva.
Naam.
Tupo.
Asante.
We Kidiwa.
Na mjomba.
Hebu niletee kiti hapo. Ah, tupo bwana.
Asante.
Waisha. Ah, upo hapa. Habari za huko utokako?
Alhamdulillah.
Saliva, hapa nilikuwa nawaza kuja kwako hii asubuhi kwa sababu kuna vitu ambavyo vinanichanganya akilini mwangu na sioni kama vinaenda sawa.
Vitu gani hivyo kiongozi?
Hivi unaona mambo yetu yanaenda sawa kweli? Kwa sababu kuna watu wanataka mambo yetu yasiende sawa. Yaani sioni kazi yetu, yaani sioni. Na siku 3 sikuoni hata kwenye kilingi changu. Sielewi shida ni nini.
Sawa kiongozi, naelewa na siku kweli 3 usije hapo kilingeni, ila shida ambayo labda inasababisha mpaka nisije, wewe mwenyewe unaelewa, mimi ni mjumbe wa kijiji hichi. Sasa kuna mambo ambayo yanasababisha mpaka nisifike huko. Hebu angalia, nimetoka kwenye kikao leo leo, hata nguo sijabadilisha. Kule wanaanza kudiskasi, wanataka waende kwa mganga. Wewe unataka kuniambia hapo utakuwa salama kweli?
Kwa mganga? Mganga yupi ambaye anaweza kuingia ndani ya himaya ya Karumiko? Wache waende, wache waende.
Sidhani kama ndani ya hiki kijiji kuna mganga ambaye anaweza kuingia hapa, na unanielewa vizuri. Wache waende, bila shaka umewaambia waende, na kama huyo mwenyekiti anielewi, atakuja kunitambua kwa sababu nazidi kumchekea chekea, hanijui, hanijui, ila nahitaji ajue Kalumiko ni nani ndani ya hiki kijiji.